Mimi naitwa Idi Salim, lakini kwa majina ya ushabiki naitwa Kamanda Iddi.
Unazungumziaje mechi ya leo imekuwaje?
Mechi leo imekuwa tamu, weather imekuwa mzuri, jambo la kwanza ndio hilo. Mvua imechapa kidogo afu ikatulia. Vijana wakawa kuna morale kwa sababu tumekuwa nao toka juzi mazoezi. Kwa hivyo tumekuwa na wakati mzuri sana leo hapa nyumbani, ndio tukapata hizo magoli.
Tena pia mashabiki unaizungumziaje leo ikilinganishwa na siku zingine?
Unajua tushaambia kwenye mitandao kwamba hii ndio ilikuwa ni game yetu ya mwisho ya nyumbani. So naweza kusema ni kila weekend hapa kuna jaa. Lakini ya leo imezidi. Ya leo imezidi. Kwa hivyo timu ya Young Bulls ni timu ambayo sasa imekuwa na mashabiki wengi. Mpira sasa watu watahuzunika, sasa wamesikia uchungu vile sasa tumemaliza hapa mechi za hapa nyumbani. Lakini hapo kuna jaa, kuna furika. Tunaomba Mungu tungekuwa na fence mzuri hapa, tungekuwa tunaokota pesa nyingi sana, lakini ndio hivyo. Lakini tunaomba Mungu tukaenda NSL, Mungu akitujalia tutakuwa na kiwanja kizuri, tutakuwa tunapata chochote.
Mechi mbili zimebaki tuweze kutamatisha ligi ya Division 1. Pengine matarajio yako ni gani? Kumbuka Young Bulls watakuwa wanasafiri dhidi ya 3K na vile vile na Liberty. Matarajio yako ni yapi?
Matarajio yetu yako juu sana. Kwanza hii game leo ambayo tumepata, vijana wako na morale mwingi sana. So na mimi tukaenda kule tutapata. Hao si wageni kwetu, walikuja hapa nyumbani tukawafunga. Sasa tunaenda Liberty alikuja hapa tukamfunga, tukampiga goli moja bila jawabu. Liberty tukamfunga goli moja bila jawabu. So tunaenda huko. Siamini, sidhani kama za tutatiza. Tunaamini tutaenda kupata hizo. Hizo tutaenda kupata.
Safi. Na ligi jinsi ilivyo kwa sasa, alama zitakuwa ni 64, 64 kama nitakuwa sijakosea, kwa sababu Rainbow imeacha alikuwa kwa 2-2.
Washapata.
Pengine tushuhudie ikienda mpaka final day kinyang'anyiro cha kuingia NSL.
Ya hapo sasa itabidi yule wa pili aende playoff. Kwa sababu Rainbow kitu ambacho ametuzidi nacho ni magoli. Rainbow ametuzidi kitu ambacho ametuzidi nacho ni magoli, na tunaamini leo tumepata goli 5, tunashukuru Mungu. Mungu akitujalia, tunaomba Mwenyezi Mungu huko 3K tukapate goli zingine 5, tutakuwa tuna, kwa sababu nadhani tufukuza kama tunafukuza kama goli 18 hivi. Kwa hivyo tunaamini tuta top up. Tunaamini atateleza game moja. Tunaamini atateleza.
Tunaombeana njaa sasa hii.
Tunaambia na njaa. Tunaamini atateleza game moja. Kwa hivyo
Shukrani sana. Ushauri wako maybe ama wito wako kwa mashabiki ni gani? Mashabiki wa Young Bulls, mashabiki wa soka kaunti ya Kilifi.
Mashabiki wa soka kwanza nataka kuwashukuru kwa sababu wametukua wakitusupport sana. Wengine tulikuwa wanatusupport kwa mitandao, wanatutumia pesa. Kwa hivyo wametushika mkono, tunashukuru sana. Na pia tumetangaza kama sisi watu kama Kilifi County Young Bulls tumetangaza soka sasa. Kilifi County sasa inatajika Kenya mzima kwamba kuna timu inaitwa Young Bulls na iko position 2 na inafanya vizuri. Kwa hivyo tunashukuru sana. Tumekuwa na msimu mzuri sana hapa nyumbani hii season hii. Pia vile vile pia tumshukuru pia Patton Lemwabati, amefanya kazi nzuri sana. Bwana Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia baraka tele kabisa.
Shukran sana. Tunawatakia Young Bulls kila laheri bwana kwenye mechi ambazo zimebaki.
Kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki pia na nyinyi. Tumefurahi pia kuja kwenu hapa.